Mimi niwapongeze kwa kweli kwa hizi teknolojia ambazo wanazo, zinaonekana ni nafuu na ni affordable kwa mtu wa kawaida. Kwa zile ishu ambazo wametueleza wao wanahitaji, sisi kama SIDO kwanza nafikiri hawa watu hawajulikani zaidi. Na kutokana na hivyo tutawasaidia, tutashirikiana nao katika kujitangaza, kwa sababu swala la masoko kwa SIDO ni kazi yetu sisi kwa wajasiriamali, hasa hawa wabunifu, ili hizi teknolojia ziweze kuwafikia watu wengi ili waweze kuzitumia. Kwa kweli ni affordable, kila mtu anaweza akaziweka hasa nyumbani au sehemu zenye jamii kubwa wakazitumia.
Kwa kuwa nyie pia mnahusika na masuala ya teknolojia, nadhani teknolojia hii inahitajika kwa kiasi gani kwa Watanzania?
Teknolojia hii kwa kweli inahitajika kwa kiasi kikubwa sana, hasa kama nilivyosema mwanzo. Kwanza gharama yake ni nafuu sana ukilinganisha na kwa upande wa matenki hayo yale ya plastiki, watu wananunua mpaka 800,000, milioni mpaka 1.5 milioni, lakini kwa lile ambalo limetengenezwa pale ukiambiwa ni 250,000, kwa kweli ni kila mtu anaweza akaafodi akaweka nyumbani kwake na akapunguza gharama zaidi za matumizi ya maji.
Shukrani sana. Kumbusha majina mkuu.
Naitwa Frenki Bartholomeo Kalumbilo, ni kaimu meneja wa SIDO mkoa wa Njombe. Juu mimi mwenyewe niko jirani hapo, lakini sikuwahi kujua kama kuna vitu kama hivi vinafanyika hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana, hilo moja. Nikija kwenye masuala mengine, hasa kwenye swala la kujulikana, ili muweze kupata masoko mbalimbali. Kwanza nimefurahi ulinieleza hapo mwanzo kwamba mlishiriki kwenye maonesho ya SIDO ya kitaifa hapo na mlipata angalau oda fulani fulani. Sasa sijui saizi mmejipangaje kwa maonesho ya Sabasaba hayo ambayo yanakuja. Lakini lingine nilikuwa naomba, maana SIDO kazi yetu sisi ni kuwatangaza wabunifu. Kwa hiyo kama kuna picha mbalimbali zinaonyesha shughuli ambazo ninyi mnafanya, tulikuwa tunaomba mngetupatia kwa ajili ya sisi pia kuwapatia watu wa makao makuu kwa ajili ya kuposti kwenye social media za SIDO ili tuangalie jamii na itarespondi namna gani. Nikija tena kwenye swala la fedha, SIDO tunatoa mikopo jamani. Tunatoa mikopo midogo kwa wajasiriamali wadogo, lakini pia ipo mikubwa ambayo tunashirikiana na taasisi mbalimbali. Hasa kwa upande wa ubunifu tunatoa kuanzia 500,000 mpaka milioni 5 kwa mfuko mdogo ambao unaitwa NEDIF kwa riba nafuu sana ya 9%. Lakini pia tunashirikiana na taasisi zingine za kifedha kama Azania Benki na taasisi zingine NSSF. Tuna mfuko ambao unaitwa Samvi, wenyewe unatoa fedha mpaka milioni 500 kwa riba nafuu. Lakini pia tunashirikiana na CRDB kutoa pia mikopo, lakini kwa upande ule wenyewe wanadili zaidi na masuala ya uongezaji wa thamani. Kwa hiyo kwa swala la kutafuta mitaji sio mbaya mkaja mkapata ushauri, tuone namna gani tunaweza tukafanya ili kutatua hizo changamoto. Lakini pia SIDO inashirikiana na taasisi zingine ambazo zinashughulika kwa ajili ya kuwasaidia wabunifu. Kwa hiyo huwa kunakuwa na grants mbalimbali ambazo zinatolewa. Kwa hiyo sema kwa bahati mbaya kwa mwaka huu wa fedha hatuna, lakini kwa miaka kama miwili iliyopita tulishawasaidia wajasiriamali wengi kwa hapa, wamepata grants za vifaa, mashine na vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia katika shughuli zao mbalimbali. Nikija kwenye ubunifu sasa. Kwenye ubunifu najua mnaweza mkawa na changamoto nyingi. Pale SIDO tuna kitengo cha ufundi na sasa hivi tumeshaletewa injinia hapa. Kwa hiyo moja ya kazi yetu sisi ni kuwasaidia wajasiriamali ili waweze kupata teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kurahisisha kazi zao kwa maana ya mashine na vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya teknolojia. Lakini msisite pia kuja hapo ofisini, tuna kituo kinaitwa Tools for Solidarity. Tunapata vifaa kutoka Ulaya kule ambavyo vikija hapa vinauzwa kwa bei nafuu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana SIDO pale. Asante na shukuru.
Kwa kuwekewa au kuelezwa kuhusu fursa fulani kwa uwazi namna hii. Tuwashukuru sana jamani. Tuwashukuru. Tutaenda tutajiandaa, tutakuja, mtatueleza tufanyeni 1 2 3, tutaendelea. Na mwakani mtakuta matokeo tofauti. Tunataka tufanye kila mwaka ubunifu ambao ukiacha kutoa huduma lakini wenye matokeo mazuri kwa taifa na dunia nzima, hasa kwenye mambo ya mazingira. Kwa hiyo ninaombi kwenu kwamba pengine mtatusaidia njia sahihi. Tulipenda kila mwaka tuwe tunafanya mafunzo ama mara mbili au mara moja, kwa sababu tukiangalia huko mtaani kuna shida, watu wanasubiri ajira ambayo haipo, kiuhalisia haipo. Kama unaweza ikatangazwa nafasi moja wakaja watu hata 50 tu, yani hii ni hatari kubwa sana. Sasa unakuta wote wana level zinalingana. Kwa hiyo inampa ugumu hata mtu wa serikali kutokuwa na laumu na lawama na nini katika kupata mtu mmoja. Lakini hebu watu kama kuna kujitegemea kwa aina mbalimbali, kama sisi tunaweza tukachimba kisima hicho, lakini kumbe kuna mtu mmoja wa agriculture akaeleza jinsi ya kumwagilia, mbona tutafanya kitu fulani ambacho mtu atamwagilia, atapata mboga, ataiuza.